Ujambo ndugu mtazamaji, ni wakati mwingine ambapo tunaukaribisha katika channel yako ya YouTube ili tuweze kuendelea kujifundisha neno la Mungu. Na katika sehemu hii tunataka tuweze kutazama mambo kadhaa ambayo yanahusu neno la Mungu ili kwamba tuweze kujifundisha pamoja tunapoendelea kusogea karibu na zizi la Bwana. Kila wakati tunapojua ukweli mpya ndipo kwamba tunaendelea kusogea karibu na Mungu. Na katika kikundi hiki leo tuna wageni ambao ningehitaji niweze kuwakaribisha waweze kukusalimu ndipo tuweze kuanza pamoja. Mwalimu Rogers, karibu sana.
Ujambo mtazamaji na karibu katika mafundisho haya.
Na ndugu Prolin,
Asante sana, natumai tutaweza kubarikiwa katika kipindi hiki.
asante. Nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii ambayo tumepata. Ningependa niweze kumwalika ndugu Rogers aweze kutuombea kabla ya kuweza kuanza kipindi hiki.
Asante na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunaomba utujalie neema yako, utufungue akili zetu tunapoenda kujifunza mafunzo haya tuweze kuelewa. Yote haya tunaomba tukiamini katika jina la Yesu.
Amen. Nashukuru sana ndugu mtazamaji, tunaenda kujifundisha lesoni ambayo ni ya sita ambayo inasema kwa nini ufasiri unahitajika? Why do we need interpretation? Kwa nini ufasiri unahitajika? Fungu la ukariri ni kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wa 6 ambayo inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Hilo ni fungu ambalo tumekuwa tukirudia wiki nzima na ni fungu ambalo muhimu sana kwamba lina mambo kadhaa ambayo yapo pale ambayo ni ya msingi kwa imani yetu. Jambo la kwanza ambalo lipo pale ambalo la msingi ni imani. Imani ni neno ambalo tunahitaji tuweze kupata maelezo yake, tuweze kufahamu kwamba imani ni nini. Na ningekuweza kumkaribisha Mwalimu Rogers aweze kutusaidia kuelewa imani ni nini.
Asante. Maelezo ya imani kulingana na Biblia tunapata kuwa katika Waibrania 11 mstari wa kwanza. Biblia inatuelezea kuwa imani ni basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hivyo kimsingi Biblia ni wazi kabisa
Inajieleza yenyewe.
kuwa na uhakika ya mambo ambayo unayatarajia na hata mambo ambayo hayajatendeka, basi hiyo ni imani.
Unatarajia. Hiyo ndio inakuwa imani.
Naam.
So imani haipo katika kitu ambacho umekiona ama mambo ambayo umeweza kukumbana nayo.
Hapana, ni kwa mambo ambayo hayajatendeka japo unajua kuna uhakika ndani yake yatatendeka.
Nashukuru. Sasa imani huja kwa njia gani?
Naam, swali zuri sana. Jibu la swali hilo tunalipata katika kitabu cha Warumi 10 na mstari wa 17. Nitasoma jinsi Biblia inavyoeleza. Inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hivyo chanzo cha imani ni kusikia. Kusikia nini? Neno la Yesu Kristo.
Sio kusikia tu mambo mengine ya nje, ni kwamba lazima liwe ni neno la Kristo.
Neno la Kristo, si porojo, si siasa.
Hapo ndio imani huja.
Naam.
Nashukuru sana. Na neno hili la Kristo ni nini katika Biblia ama ni nani katika Biblia?
Naam, maswali haya mazuri sana. Na nafurahi kuwa Biblia inajieleza kwa utaratibu mzuri. Jibu la swali hilo tunapata kutoka kifungu cha Yohana 1:1 ambayo inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Na kweli.
Kwa hivyo unaona kuwa neno ni Mungu. Naam, neno ni Mungu. Kwa hivyo maandiko haya yakizungumzia neno yanaeleza Mungu ni nani.
Nashukuru sana. Na asante. Kwa hivyo neno hili ni Kristo ambaye aliweza kufanyika mwili akuje kutueleza na kutuonyesha Mungu jinsi alivyo na upendo mkuu kwetu, kwamba amekuja kujitolea kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na Ni mambo ambayo ni muhimu sana ndugu mtazamaji, unapofahamu kwamba Bwana Mungu wetu ameweza kumtuma Kristo ili kwamba hii kupitia kwa hili neno ambaye ni Kristo tupate uzima wa milele. Na unapoangalia katika vitabu vyote kutoka kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, yule ambaye anazungumziwa pale ni Kristo, jinsi ambavyo amekuja na kuweza kuokoa mwanadamu. Sasa katika lesoni yetu tunazungumzia juu ya ufasiri. Lakini katika ufasiri kuna jina lingine ambalo linaitwa utafsiri, interpretation and translation. So wakati mwingine haya maneno mawili yanakanganya mtazamaji, labda hataweza kufahamu vizuri ni lipi ambalo linamaanisha nini katika mambo haya mawili. Na ningependa tu mwalimu bado Rogers uweze kutueleza kwamba utofauti gani uliopo kati ya ufasiri na utafsiri.
Shukran. Nitaanza na tafsiri ama utafsiri. Kimsingi utafsiri ni hali ya pengine kwa mfano iwapo mhubiri anahubiri kwa Kiingereza na wengine wangependa kupata mahubiri yale kwa Kiswahili, itahitajika mtu ambaye atatoa maelezo katika lugha ambayo inaeleweka kwa wale wengine. Huu utakuwa ni utafsiri. Kutoa maelezo kutoka lugha moja hadi nyingine. Hiyo ni utafsiri. Alafu ufasiri sasa ni hali ya kufanya maelezo ya kina, maelezo ya ndani ili watu waweze kuelewa kwa njia inayofaa zaidi. Ni kutoa maelezo ama ufafanuzi wa kina kidogo.
Nashukuru sana, na nafikiri hilo jambo pia limezungumziwa katika Biblia, kitabu cha Nehemia. Nehemia inatueleza nini katika Nehemia sura ya 8? Kuna mambo kadhaa ambayo yanaonyesha jinsi ambavyo ufasiri unatumika pale.
Naam, kuna mfano mzuri sana katika Biblia, mfano wa ufasiri, na tutapata mfano huo katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Ukiniruhusu nitasoma. Pale tunapata mfano ambapo tunaambiwa kuwa na watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji. Wakamwambia Ezra mwandishi akilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliyowaamuru Israeli. Mstari wa pili, naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake na wote walioweza kusikia na kufahamu, siku ya kwanza na mwezi wa saba. Akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la maji, tangu mapambazuko hata adhuhuri, mbele ya hao wanaume na wanawake na wale walioweza kufahamu, na masikio ya watu wote yakasikiliza kitabu cha Torati. Nehemia 8:8 nayo nasema, nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikilika. Wakaeleza maana yake hata wakayafahamu yaliyosomwa. Kwa hivyo wakasoma, wakaeleza maana yake hata wakafahamu yaliyosomwa.
So wakaeleza, hapo ndio ufafanuzi unakuja.
Naam, ufasiri sasa unaingilia.
Ufasiri unakuja katika eneo hilo kwamba wakaeleza maana yake, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo labda yalikuwa yamefichika kimaana, ndipo wale watu ambao walikuwa wanasikiliza hawakuweza kuelewa, lakini walipoelezwa basi ikawa kwamba wakafahamu.
Naam,
Na kuna jambo linanifurahisha hapo kwamba waliweza kusikiliza kitabu hicho kuanzia mapambazuko hadi adhuhuri.
hadi ya dhuhuri. Naam.
Ni si jambo rahisi, kwa sababu wengi tunapoenda kanisani ni muda mfupi tu, ndugu mtazamaji, unakuwa saa moja, masaa mawili, matatu, ukienda masaa 4 basi unachoka, unapata watu wameanza kurudi nyumbani. Lakini kitabu hiki kiliweza kusomwa kwa muda huo wote, lakini watu walikuwa makini bado wakisikiliza kila ambacho kilikuwa kinazungumziwa katika maeneo hayo.
Naam, nafikiri nyongeza ina maana kuwa iwapo tungependa kuelewa neno la Mungu, inabidi tuchukue muda wetu mzuri. Tusipitie tu kwa kasi ama papara papara. Tuchukue muda mrefu, tusome kwa kina na tutapata kuelewa.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu ya maelezo haya ambayo yatatusaidia sana kuelewa Biblia, na pia tunaweza kufahamu kwa nini ufasiri ni muhimu sana katika kufahamu neno la Mungu.
Narudi katika mwalimu mwenzangu ndugu Prolin aweze kutusaidia katika maswali ambayo yapo mbele. Swali ambalo linakuja ni kwamba katika Luka sura ya 24 mstari wa 36 hadi mstari wa 45 tunaona wanafunzi baada ya Kristo kuondoka na akaweza kuwekwa msalabani, na baada ya msalabani akafufuka tena baada ya siku tatu. Anawajia wanafunzi wake na anawapata kwamba wako katika chumba kimoja, na anapoingia pale hawakuweza kumfahamu, wakadhani ni roho, na akaanza kuwaeleza mambo yaliyokuwa yanamhusu. Yaani ni kana kwamba Kristo alikaa pamoja nao miaka 3.5, lakini hawakuweza kuelewa mambo ambayo alikuwa anayazungumzia. Ni nini ambacho, ni jambo gani hili ambalo liliweza kuwazuia wanafunzi wasimuelewe Yesu na neno ambalo alikuwa analizungumzia, ambalo lilikuwa na mtabiri juu yake?
Naam, swali zuri hilo. Ningependa labda tuweze kuangazia kile kitabu cha Luka 24 kuanzia 36 tukiendelea hadi 45. Tukisoma zile beti tunaweza tukapata mwongozo fulani, kisha tutaweza kujibu swali hilo kwa ufasaha. Tutaweza kusoma Luka 24:36, na Biblia inasema, na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. 37. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. 38. Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? 39. Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishike nishike muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoona mimi kuwa nayo. 40. Na baada ya kusema hayo, alionyesha mikono yake na miguu yake. 41. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Aya, ukisoma hiyo hadithi ni dhahiri kwamba wanafunzi walikuwa na Yesu lakini hawakumfahamu Yesu vizuri. Na ndipo sasa swali linakuja, ni mbona hawakuweza wakamfahamu nyakati hizi zote ambazo walikuwa naye. Na katika Mathayo 19:27 ningependa tusome. Ndipo Petero akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote kukufuata, tutapata nini basi? Aya. Matendo ya Mitume. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Katika nyakati hizi unapata kwamba Waisraeli walitawaliwa na ufalme wa Kirumi. Na kwa hivyo katika akili zao walikuwa wanadhani ya kwamba huyu Yesu ambaye atakuja kuwakomboa kutoka ule uongozi wa Kirumi. Katika zile pilika pilika za siku, labda kuna machungu ambayo walikuwa wanayapitia kutokana na ule ufalme wa Kirumi. Sasa kwa akili zao wenyewe walikuwa wanadhamiria kwamba huyu Yesu ambaye atakuja kuwakomboa kutoka ule ufalme wa Kirumi. Na hilo ndilo jambo la kwanza ambalo liliweza kuwafanya wasimuelewe Yesu ni nani. Kwa sababu ukiangazia mbona Yesu alikuja na ukilinganisha na hiyo sababu ambayo wao walikuwa wanajua Yesu atakuja kwa sababu hii, zote haziendani sawa. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya kwanza ambayo ilifanya hawakuweza kuelewa umuhimu wa Yesu kuja. Hawakumuelewa fika vizuri kabisa. Imani ya mizimu na utamaduni pia ni changizo kubwa. Luka 24:37 inasema, wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba Wanaona roho.
wanaona roho.
Waona?
Kwa hivyo hawakuwa bado na ile imani ya kwamba hata ingawa, kumbuka Yesu anaposema atabomoa hekalu kwa siku 3 kisha atajenga. Hawakuweza kuelewa yale maneno. Kwa hivyo wanapomuona Yesu, basi akili zao hazirudi kwa haraka waweze kujua kwamba haya ndiyo yale yaliyotabiriwa, haya ndiyo yale tuliyoyasikia. Waona? Kwa hivyo sasa ilikuwa vigumu kwao kuelewa kwamba huyu ndiye yule Yesu ambaye alikuwepo. Kwa hivyo iliwapa tatanishi. Hilo ni jambo lingine ambalo halikuweza kuwafanya wakaelewa vizuri kabisa huyu Yesu ni nani. Lakini pia tuna hoja nyingine. Yesu alikuwa hajawafunulia kwa sababu bado Roho hakuwa amefika. Kumbuka baada ya Yesu kuondoka, wanafunzi wa Yesu kukusanyika pale, alafu Roho wa Mungu akashuka. Aliposhuka akawa katika mioyo zao, alafu wakaanza kunena in great boldness. Naweza sema kwa ushujaa mkubwa.
Kwa ushujaa mkubwa.
Hebu tusome kitabu cha Yohana 14:26.
Yohana 14:26 nasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Asante sana. Kwa hivyo ni kumaanisha walikwisha ambiwa haya maneno, lakini ni hawajaelewa, ni kukumbusha hawajakumbushwa, na wanahitaji Roho aweze kuwafunulia zaidi. Kwa hivyo walikwisha ambiwa. Inanikumbusha katika kitabu cha The Great Controversy ama The Great Hope, Tumaini Kuu, ambapo Mama White anasema ya kwamba hata ingawa hauelewi hicho kitabu, uweze kukisoma, kwa sababu siku za mwisho Roho atashuka, na ikiwa ulisoma atakukumbusha. Kwa hivyo hilo ndilo jambo ambalo linafanyika katika hawa wanafunzi wa Yesu. Hawakumuelewa, lakini ni kwa sababu Roho hakuwa ndani yao.
Nashukuru sana. Na labda mambo haya yanaweza kuathiri pia utafsiri wetu wa Biblia sisi leo.
Naam.
Ama ilikuwa ni ya wakati ule tu, lakini sisi labda tumeepukana na mambo kama haya.
Tuangazie Yohana 9:39. Nasema vipi?
Yohana 9:39 inasema, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mungekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa.
Naam, asante sana. Kwa hivyo katika hali ya kutojua hauna dhambi, katika hali ya kutojua. Lakini Roho anapokuja, Roho anapokufunulia, kisha unaweza sema hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Unaweza kutenganisha yale maneno yaliyo mema na sio mema. Basi ni dhahiri kwamba una roho ya kwamba unaweza kutenganisha chema na kisicho chema. Unaona? Kwa hivyo ndio maana Biblia inasema, Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa.
Ingali.
Ni kumaanisha sasa mmefunuliwa, sasa mwaweza elewa. Kwa hivyo usipotii hizo amri ama usipofuata ule mwelekezo, basi utakuwa unafanya dhambi, kwa sababu Roho wa Mungu ameshakufunulia already, akakwambia kipi unachofaa kufuata.
Nashukuru sana. Nafikiri mambo haya pia, ndugu mtazamaji, ni kwamba yanatuadhiri hata leo hii, jinsi ambavyo wale wanafunzi walivyotembea pamoja na Yesu, tarajio lao lilikuwa ni kwamba wapate vyeo mbalimbali katika ufalme wa Kristo. Nasi pia wakati mwingine tunapoenda kanisani, kuna wale wameenda kanisani kwa sababu ya msaada kanisa linapeana. Kuna wale ambao wameenda kanisani kwa sababu waliona kijana wa fulani alifanyiwa harusi nzuri, basi nao pia wanasema kwamba kijana, enda kanisani ili nao ufanyiwe harusi nzuri. Kwa hivyo ni kwamba unaenda pale kanisani si kwa sababu Kristo ameweza kukuzungumzia, lakini kwa sababu una kitu fulani ambacho unataka uweze kukipata kupitia kwa wewe kuweza kuwa Mkristo.
Na jambo lingine pia, mizimu, jinsi ambavyo ndugu ameweza kutaja pale, imani ya mizimu na utamaduni pia inaathiri pia jinsi ambavyo tunatafsiri Biblia. Wakati mwingine tunapokuwa Wakristo, kuna mambo mengine pia hatuachani nayo kabisa. Ni kwamba kuna vitu ambavyo tunashikilia bado, kuna madawa fulani ambayo tunatumia bado, ambayo kwamba tunajua kwamba hii ndiyo inaweza tusaidia. Na jambo ambalo tumeweza kutaja kwamba wale wanafunzi hawakuelewa kwa sababu Roho Mtakatifu hakuwa amekuja. Ndugu mtazamaji, ni kwamba hatungojei Roho Mtakatifu tena aje mara ya kwanza. Ni kwamba Roho Mtakatifu alikuja, tunangojea roho ya masika, yani ni mvua ya masika ambayo inakuja, ambayo ni ya Roho Mtakatifu kwa wingi. Lakini Roho Mtakatifu ako pamoja nasi leo hii. Ukitaka kufahamu neno la Mungu, unapomuomba Mungu kwamba akupe Roho Mtakatifu akufunulie, basi ni kwamba atakufunulia yaliyo mapenzi ya Mungu na uweze kuishi kulingana na mapenzi hayo, ili kwamba uandaliwe kwa ajili ya ufalme ujao. Basi ningependa kurudi kwa Mwalimu Rogers. Katika Biblia kuna sehemu nilipokuwa nikisoma kitabu cha Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 15 na hasa mstari wa 16, kuna sehemu hapo ambayo inasema kwamba maandishi ya Paulo mengine ni magumu kuweza kuyaelewa. Ni kwamba si maandishi yote ya Biblia ambayo yako wazi unaweza kuyaelewa na elimu ndogo. Lazima uwe na elimu ya juu kidogo na uwezo wa Roho Mtakatifu ndipo uweze kuyaelewa. Ningependa kufahamu vizuri mambo haya kwamba kuna umuhimu wowote wa elimu ya kawaida na elimu hizi zingine ambazo ni za Biblia, kuna umuhimu wowote ama mambo haya yahitajiki? Roho anatosha?
Bila shaka kuna umuhimu mkubwa sana wa elimu. Lakini pengine baada ya kusoma mafungu haya tutaweza kuelewa ni elimu ya aina gani. Kwa hivyo naomba nisome waraka wa Petero sura ya 3:15 na 16. Biblia inasema hivi: nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Mwanzo tunapata hekima pale. 16, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo.
Nayo.
Na nafikiri hapo ndipo swali lako linaingilia.
Lipo.
Na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjivu wao wenyewe. Kulingana na mafungu haya ambayo tumesoma, ni wazi kuwa pasipo na elimu, na elimu hii tunafikiri ni elimu itokanayo na neno la Mungu, alafu kuongozwa na Roho Mtakatifu, huwezi kuelewa maandiko. Kwa hivyo lazima uongozwe na Roho Mtakatifu ili uelewe vizuri kile ambacho Biblia kinachosema. Halafu kando na hayo, ukiwa na elimu ambayo sio ile teule itokanayo na Roho Mtakatifu, kuna hatari ambayo tumeambiwa hapa. Utayapotoa maandiko ya Mungu
Na inasema ni kwa uvunjivu wako mwenyewe. Yaani ni kwamba kupotea, utapotea wewe mwenyewe vile ambavyo unatafsiri vibaya maandishi.
wako mwenyewe. Naam. Ukitafsiri vibaya utapotea mwenyewe, na kuna hatari nyingine. Huenda ukawapotosha wale wengine ambao pengine unajaribu kuwafasiria. Na si ajabu katika dunia ya sasa kuna wengi wamepotoka kwa sababu ya kupotoshwa, kwa sababu ya elimu mbaya, hawakuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunaona ni muhimu kuongozwa na Roho ili uelewe maandiko.
Nashukuru sana, na kuna jamaa hapa ambaye ananifurahisha sana kwamba tunahitaji tuweze kukubali kwamba kama hatujaelewa jambo, tukubali kwamba hatujaelewa na tuweze kuomba msaada kwa yule ambaye anaelewa ili kwamba aweze kutusaidia kuelewa neno hili. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 8:31, kuna mmoja ambaye wanazungumza pamoja na Filipo, na anafika katika mstari wa 31 anasema, akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kuandiko hili, lilo hilo, akamhubiri habari njema ya Yesu. Huyu mtu alikuwa ni mtu mkubwa, lakini aliweza kukubali kwamba kweli hajaelewa mambo ambayo anayasoma. Kwamba hata nasi pia wakati mwingine tuwe na ushujaa kukubali kwamba mambo mengine hatujayaelewa, ndipo kwamba tusaidiwe kuweza Kuelewa mambo hayo. Nashukuru sana ndugu Rogers. Ningependa kurudi kwa ndugu wetu Prolin. Asili yetu ya dhambi, je, inaathiri vile ambavyo tunafasiri maandiko matakatifu?
Naam, asante sana. Asili yetu ya dhambi ina mchango mkubwa katika ueledi wetu wa mambo ya kibiblia. Na unapoangazia maandiko utagundua kwamba kwa sababu ya dhambi hata ule uwezo wetu wa kuelewa maneno umepungua kwa sababu ya dhambi, labda kwa sababu ya vitu ambavyo tunavifikiria, labda kwa vyakula ambavyo tunavila. Kwa hivyo kuna upungufu katika nguvu za kufikiria. Ndio maana inanikumbusha tena roho ya unabii inasema your mental powers have been degraded, yaani kumaanisha nguvu zako za kufikiria zimepungua kwa ajili ya dhambi ambazo zimo ulimwenguni.
Pungua,
Na baadhi ya dhambi ambazo zipo ambazo zinafanya ueledi wetu wa mambo ya kibiblia ukawa mgumu ni mambo kama kiburi. Unapata kuna watu ambao wana kiburi tu. Ukisoma kitabu Patriarchs and Prophets, ukiangalia wakati ambapo Musa anaongoza wana wa Israeli, kuna wale ambao walikuwa na kiburi alafu wanaona ya kwamba ni kama Musa si leader mzuri. Alafu wanataka ku overthrow Musa, alafu wao waongoze. Kwa hivyo vitu kama vile, lakini Mungu aliweza kuwaadhibu. Na mambo kama hayo, kiburi, wengine wanajidanganya wenyewe. Ningependa tusome Ufunuo 3:17. Ufunuo 3:17.
Ufunuo 3:17 inasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Inasemaje? Hilo fungu limeweka wazi kwamba kujidanganya kwa aina hiyo basi kunaweza kuleta upotovu katika ueledi wa mambo ya kibiblia. Lakini pia kuna mashaka. Dhambi pia huleta mambo kama mashaka. Una sita sita katika mambo ya kibiblia. Ukiangalia wale wanafunzi wa Yesu, alipokuwa amekwisha fufuka, bado walikuwa na shaka ni yeye si yeye. Hadi anawaambia mniguse, mhakikishe. Kwa hivyo dhambi pia inaweza ikatufanya tukasita sita katika mambo ya kiungu. Kwa hivyo hilo pia ni jambo lingine ambalo naweza kutuathiri kutokana na dhambi. Ningependa tusome Yohana 12:42. Nasema vipi mchungaji?
Nasema, walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi. 43, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu.
Waliwaamini hao viongozi wao zaidi kuliko ya jinsi ambavyo wangeamini neno lililoko kwenye Biblia. Na ndivyo kama nyakati ambazo tunazoishi sasa, Biblia inatuonya kwamba amini Biblia, neno lililoandika kwenye Biblia. Yesu ndiye anafaa kuwa ni kielelezo chetu. Lakini unapata mwingine anasema ikiwa huyo pasta basi anafanya hivi, ikiwa huyo pasta anafanya hivi basi mimi siendi hiyo kanisa. Biblia inatuhakikishia kwamba hatufai kuwa na imani yetu yote itegemee wale wachungaji. Kama jinsi wengi walivyopotea, sio kwa kutokujua neno, lakini kwa sababu waliwaangalia wale wa viongozi wao. Kwa hivyo Biblia inatuonya kwamba Biblia, wiki iliyopita tulisoma kwamba sola scriptura, Biblia,
Biblia pekee.
Biblia pekee. Kwa hivyo mwongozo wetu wote katika maisha yetu ya Kikristo unafaa kutoka kwenye Biblia.
Nashukuru.
Asante, nashukuru sana ndugu Prolini kwa sababu katika sehemu hiyo pia wameweza kuchangia, wanasema kwamba kupenda utukufu wa wanadamu kuliko wa Mungu.
Wa Mungu.
Jua jambo hili ni jambo nzito. Watu wanapenda utukufu, wanapenda yani waweze kuinuliwa kuliko kuweza kumuinua Mungu. Ndio sababu hata wengi tunapofanya theolojia wakati mwingine ni utukufu fulani ambao tunahitaji. Unapoitwa mchungaji, basi unasikia vizuri kwamba at least jina hilo ni nzuri. Hata kama hujashika kweli yote, lakini kwa sababu hilo jina unasikia vizuri. Hata unapokuwa kwa matanga ama katika mikutano mikubwa mikubwa, basi unapoingia pale umevaa suti yako vizuri, nasema mhubiri amefika, unapewa kiti mapema. Kwa hivyo unataka utukufu mpaka unasahau juu ya ukweli wa neno la Mungu ambao unahitajika uweze kuwa unapewa kipao mbele na Mungu mwenyewe aweze kupewa utukufu kuliko sisi. Ndio sababu wakati ambapo umehubiri vizuri, ndugu mtazamaji, mtu anapokuambia leo neno uliguuzia, wengine unaweza sema kwamba jua nimeenda shule. Si kwamba Bwana asifiwe ama Mungu apewe utukufu, lakini unasema nilienda shule bwana, nimesoma Kigiriki na Kiebrania. So mimi ni msomi. Ukiona vile niliweka hayo ninaonyesha kwamba nimepitia katika shule. Ni kwamba utukufu, ndugu mtazamaji, uweze kumrudia Mungu. Mambo haya yote ambayo tunafanya ni kwamba sisi tupo hapa muda mfupi duniani, na baada ya miaka 70, 80 umetoka. Lakini je, wakati ulipokuwa ukiishi, je, utukufu wa Mungu uliweza kuonekana katika maisha yako na huduma yako ambao unafanya katika sehemu yoyote?
Maisha yetu ile ambayo.
Sijui ndugu zangu kama kuna jambo ambalo labda la mwisho mwisho ukiambia mtazamaji ili kwamba katika maisha haya tuweze kuandalia kwa uzima wa milele. Jambo lipi ambalo ungependa kuweza kuachia mtazamaji? Anzia na Mwalimu Rogers.
Asante. Ningependa tu kuongeza jambo dogo katika sehemu hiyo ya mwisho ambapo sisi kama wanadamu tunapenda utukufu, kuchukua ule utukufu badala ya kumpatia Mwenyezi Mungu. Nataka kutoa mfano mdogo tu. Wakati fulani nimeona sisi vijana jinsi wakati fulani tunavyokuwa. Kuna wale ambao wanapenda Biblia ndogo. Akiingia kanisani akitoka anaificha mfukoni. Kwa sababu akibeba Biblia yake marafiki zake kule nje wanamwambia, "Eh bwana, yani hata wewe ni mtu wa kanisani." Anaficha ili aweze kuwa na uhusiano mzuri na wale wengine, kwa sababu kuna utukufu fulani pale. Akihusiana na wao, yeye akijitenga ati ni kufuata maandiko, kidogo anaona hajawafurahisha wengine. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kumweleza mtazamaji, asione aibu kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tuachane na vigezo vya dunia hii na utukufu wote tumwelekezee Mwenyezi Mungu.
Asante, nashukuru sana ndugu Prolin.
Naam, ningependa kusema ya kwamba wakati tunapoichunguza Biblia na kutaka kuyaelewa yale ambayo yameandikwa katika Biblia, ni muhimu tuweze kutafuta mwongozo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu hata kwenye wanafunzi wa Yesu pasipo na Roho Mtakatifu hawakuelewa. Lakini kwa hivyo inatupasa pia sisi tuweze kuangazia maneno ya Biblia, sio kwa kutokana na mtazamo wetu, lakini tuite Roho Mtakatifu awe ndani yetu, kisha tuanze kuangazia yale maneno ya kibiblia.
Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu mtazamaji kwa sababu umeweza kuwa pamoja nasi, na najua kwamba Bwana ameweza kukusaidia, ameweza kunisaidia pia. Wakati ambapo tunajifunza hivi, hata nasi tunapata mambo mapya, kwa sababu Roho anazungumza nasi wakati wote, na tunapata mambo mapya ambayo yanatusaidia kwa ajili ya ukuzi wetu kiroho, ili kwamba tuendelee kusogea karibu sana na zizi lake, na zaidi Bwana aweze kutuandaa kwa ufalme wako ujao. Basi tumekuwa ni ndugu Rogers, ndugu Prolin, nami ni ndugu Charles Nyakundi. Na kukaribisha tena wiki ijayo ili kwamba tuweze kujifundisha tena fundisho la 7 ambalo litakuwa la umuhimu sana katika maisha yetu. Kwa hivyo nakukaribisha ili tuweze kuendelea pamoja katika fundisho hili. Ningependa kumkaribisha ndugu Prolin kwa ajili ya ombi la mwisho.
Tuweze kupata ombi. Ee Mwenyezi Mungu, twaja mbele zako jioni ya leo tukisema ni asante kwa ajili ya mwongozo wako kutoka tulipoanza Kujadili maneno haya mpaka sasa tumefika tamati. Tuomba uwepo wako uwe nasi, Roho wako awe nasi, yale ambayo tumeweza kujifunza yaweze kuwa na umuhimu mkubwa katika maisha yetu, ili tunapojiandaa katika ujio wako wa mara ya pili, ukija upate tuko tayari. Tuongoze, tuishe nafsi zetu, na tuomba uwepo wako uwe nasi kutoka sasa na hata milele. Ni kwa ajili ya Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.